Chizi Yanga.
Nipo hapa.
Mbona hii chizi imekaje kaje?
Ni chizi Yanga kutokana na nikitoka nyumbani kule nahamasisha wakaanza kuniita chizi chizi, na mimi nikaamua hivyo hivyo niite chizi Yanga.
Kuona kama hamnazo zimefyatuka kidogo.
Yaani mimi Yanga ikicheza kule mtaani nakuwa chizi, watoto wanakula pipi, watu wazima wanakula, wanakunywa, wanakula. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Madunduka wakanipa jina la chizi na mimi nikapita mle mle nikaunganisha, ndio maana nikajiita chizi Yanga.
Chizi Yanga nimeiona hapa imetulia, una wasiwasi na umependeza sana.
Haina wasiwasi, nimependeza hapa. Mimi nimetoka Bukoba kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuiona Yanga inavyobamiza watu, inavyoenda kuwa timu ya kwanza kuchukua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kulileta hapa Tanzania.
Kwamba Yanga anafanyaje?
Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kikombe cha barani Afrika kukileta hapa kwenye nchi ya Tanzania.
Kwa sababu gani?
Hamna timu yoyote itakayokuwa ya kwanza kukileta zaidi ya Yanga. Ila mimi nitaka niwaambie tu mashabiki wa Yanga, tusipende kuja uwanjani kuambiwa bure ndo tuje uwanjani. Unaona mashabiki walivyojaa leo, wangeweka hata bure.
Kwa ajili ya bure.
Mimi sitaki, sipendi. Pale wachezaji wa Yanga wanalipwa pesa ndefu. Viongozi wa Yanga wanatumia hela ndefu kuwasajili wachezaji. Pale Pacome analipwa hela ndefu sana, analipiwa kodi ya nyumba. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi mashabiki kulipa viingilio.
Yaani Kishai nakupenda sana.
Asante.
Kulipa viingilio na kuja uwanjani kuisupport timu yetu. Tusipende vya bure, tununue tiketi tuje uwanjani kuisupport timu yetu. Tusitake tuambiwe bure ndo tuje kuja uwanjani. Mimi kama mimi sipendi. Bora tuweke kiingilio 2000 lakini watu tuje uwanjani, ile 2000 kaisaidie timu yetu.
Lakini wachezaji wamekufurahisha leo.
Wachezaji wamenifurahisha. Huyu kocha kafukuzwa, naona timu imeanza kutulia. Unajua sisi sio machawa. Kuna watu pale Yanga sisi tulianza kuona mapema sisi. Unajua pale Yanga kuna mashabiki aina mbili. Kuna wale ambao wanategemea chochote, yaani timu ikifanya vibaya hawataki kuongea ukweli ili viongozi wasiwaone lakini sisi tulianza kuongea mapema kwamba yule kocha haifai, hatufai, huyu kocha hawezi kutufikisha popote. Tulianza kuongea mapema, wakawa wanatupinga, wanasema nyie sio mashabiki wa Yanga, lakini mwisho wa siku wamekuja kufanya mpaka sherehe kwamba kocha ameondoka. Kwa hiyo kama kocha anakosea tupende tuongee ukweli kwamba kocha anakosea aondoke. Umeona leo kocha ameondoka, timu imebadilika. Nakupa mechi tatu utaiona Yanga timu imebadilika.
Na timu imebadilika eh? Baada ya Folz kuondoka.
Leo aliyetukosesha magoli pale goli 5 alikuwa Dube. Leo asingekuwa Dube pale mtu alikuwa anakufa chuma 7 leo.
Kwa maana ninyi mlikuwa mnamuua mtu chuma saba.
Leo mtu alikuwa anakufa chuma 7. Dube anatakiwa aende kule anakokuwa anaombewaga kule, aende apakwe mafuta hata miguu, apakwe sehemu yoyote ili aweze kufunga magoli.
Kwamba Dube akapakwa mafuta ndo aje afunge.
Huko yanakoendaka kwa mchungaji. Kuna watu hapa Tanzania, kuna vitu. Yaani hapa Tanzania uwezi ukacheza hivi hivi. Hapa Tanzania kuna misumari. Unamwona yule kuwa mechi ya kwanza tumesema mchezaji ndio huyu. Mechi zilizofuata yuko wapi? Kapotea. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, tunapokaa kwa majumbani kwetu, ukitaka kulala omba dua, uombe na wachezaji wetu. Hapa Tanzania tuna maadui wengi. Hapa Tanzania hawataki kuiona Yanga inafanikiwa. Hapa Tanzania tuna maadui wengi kila tunapopita. Kwa hiyo mchezaji wa Yanga kila ukitaka kuomba sala yoyote, mtaje Ecua, mtaje Dube. Pale Dube sio yeye, yule Ecua sio yeye. Wachezaji wamesajiliwa gharama ndefu kuletwa pale. Viongozi wa Yanga pale wanaumiza vichwa. Mimi nawatukana mashabiki wa Yanga ambao wanakaa majumbani huko, amevaa kajezi kake feki, anakwambia Engineer Hersi hafai Yanga ikifanya vibaya. Hawajui jinsi gani viongozi wa Yanga wanaumia pale. Hawajui viongozi jinsi gani wanaumiza vichwa vyao. Yani viongozi pale wa Yanga wanatumia pesa ndefu kuwasajili wachezaji. Sisi ni mashahidi. Wachezaji wa Yanga wamesajiliwa hela ndefu sana. Yule Conte, yule Kante, yule Ecua wamesajiliwa hela ndefu sana kuletwa pale Yanga. Kwa hiyo sio jukumu la sisi mashabiki, unavaa kajezi kako feki, unatafuna miogo yako huko, unasema Engineer Hersi hafai, Engineer Hersi aondoke. Aondoke, wewe unaichangia nini klabu? Kuingia uwanjani wewe mpaka waweke bure ndio unakuja uwanjani.
Wanakukwaza kiufupi.
Kwanza sisi sio mashabiki wa kuingia bure uwanjani. Wao wanatuwekea viingilio hata kama ni 2000, ile 2000 iende ikawasaidie wachezaji wetu kuwalipa mishahara.
Kwa hii bure ya leo mmekwazika hii ya leo.
Mimi bure sitaki. Unaingizaje mashabiki bure uwanjani wakati Pacome analipwa milioni 100? Unaingizaje mashabiki bure uwanjani wakati yule Prince Dube analipwa milioni 30? Unaingizaje mashabiki bure uwanjani?
Hizo hela za kuwalipa wachezaji utazitoa wapi? Sisi mashabiki ni jukumu letu. Saizi Yanga inafanya vizuri. Hii sio Yanga wa kina Molinga. Hii ni Yanga ya wachezaji, yani unayekuwa, una Pacome, una Andabwile, una Diarra. Diarra analipwa milioni 70 pale. Diarra kapangishiwa nyumba yake kwa mwezi analipwa milioni 25.
Acha
Kwa kiingia bure wewe unategemea mchezaji ataishije? Lazima atacheza kwenye
leo tu hamasa ili mvuke makundi. Leo tu hamasa mvuke makundi.
Ni hamasa tuingie makundi sawa, lakini mimi sitaki. Leo tungeingia kwa 2000 uwanjani, zile hela zingeenda kusaidia timu yetu.
Basi poa.
Asante sana na wasalimia.